Na wewe viongozi hebu hii nipigwe picha nikamuoneshe na mwenyekiti Mbowe, sio? Ligeuzi, pandeni hapa juu. Na wewe panda. Panda, panda, panda. Geuzeni bango lile. Na wewe? Pia panda kule mwanangu. Sogeni. Okay. Nimeona. Asanteni, shukeni. Ndugu zangu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza niwape pole. Nimepata taarifa ya diwani wenu Nata alipofikwa na mauti ulijua. Ninaelewa sana ninapoona kiongozi kupenda watu. Sasa mimi napenda watu. Jambo hili naomba nisisitize. Kwa nini Chadema ilisusia kuingia katika uchaguzi? Mwaka 2020 Magufuli na watu wake waliiba uchaguzi majimbo yote Tanzania isipokuwa jimbo hili. Na nitawaambia kwa nini jimbo hili hawakuiba. Mnataka niwaambie? Magufuli alikuwa ameanza mpango wa kutaka kutawala milele. Na mbunge wa jimbo hili wa CCM kipindi hicho ndani ya bunge ndo aliyetoa hoja ya Magufuli atawale milele. Naomba mnisikize kwa makini sana. Sasa Magufuli ili kuhalalisha wizi wake na kuonesha kwamba hataki wabunge wengi kwa sababu ya malengo ya kutawala milele, aida akaachiwa bila kuibiwa, kesi akaondolewa mtoa hoja ya Magufuli kutawala milele, ili kwenye umma na tafakari watu waseme Magufuli ana mpango wa kutawala milele, kwa sababu hata mtoa hoja ameshindwa uchaguzi kule Nkasi. Inaitwa propaganda na spinning. Mtakao mfahamu jinsi akili inavyofanya kazi kwenye siasa. Chama chetu baada ya uchaguzi ule, mimi nilikimbia nchi, si mnajua? Mimi nilikimbia nchi na Mheshimiwa Lissu alikimbia nchi. Mimi nilikimbia Canada na familia yangu kwa sababu nilisikia sauti ya Bwana. Kaniambia, Lema, mchukue mama na watoto uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, ukae huko mpaka majira Bwana atakapotimia, nitakuita. Peoples, ndugu zangu, mimi nikachukua mke wangu na watoto wangu ni wadogo, nikatoroka kupitia mpaka wa Namanga Kenya. Simu ikapigwa kwa Rais Uhuru Kenya. Rais Uhuru na serikali ya Kenya ikanikamata kutumia makomando. Wakasema nilikuwa nataka kupindua nchi. Mnavyoniona mimi naweza nikapindua hata kijiji? Si ulikuwa uongo kabisa. Hali ilikuwa ni ngumu sana, nilipitia mateso mengi sana, lakini Mungu alitupigania. Serikali ya Canada ikatupa hifadhi ya kisiasa, tukaondoka kwenda Canada. Nimekaa kule miaka mitatu, sauti ya Bwana ikanijia, Lema, majira yale yametimia. Yule aliyekuwa anataka kuchukua roho yako nimekwisha mnyakua, na sasa anaitwa mwende zake. Rudi nyumbani ukaeneze injili ya ukombozi Tanzania, ufike Nkasi Kabwe uongee na watu. Leo niko hapa. Leo niko hapa. Na ndugu zangu, niwaambie ukweli kabisa kabisa, huu mkoa ungekuwa ni Wachaga, hapa pangekuwa kama Dubai.